Habari za leo, ninafurahi kuwaona na ninaitwa Mchungaji Morris Gidi, naamini uko tayari. Mungu amenipa neema kuwa mchungaji mahali hapa, mimi pamoja na mke wangu. Neema amewasalimia sana sana asubuhi ya leo, anawamisi na anawakumbuka. Kwa neema ya Mungu, Jumatano hii atakuwa akizungumza na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye series tuliyoanza wiki iliyopita, fahamu wakati fursa inatokea au fursa inapobisha hodi. Tulianza katika neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 11. Neno linasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo. Hii tafsiri ya Kiswahili mwishoni hapa imekaa kushoto kidogo, tutaiweka sawa. Inasema, lakini wakati na bahati huwapata wote. Tafsiri fasaha inasema wakati, inasema lakini fursa huwapata wote, au wakati na fursa huwapata wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukazungumza kuhusu nafasi za kimungu au divine opportunity, na tukazungumza kwa wale waliokuwepo. Kama ukuwepo unaweza ukaiangalia message kwenye YouTube, zile pointi zetu 5 ambazo zilikuwa zinatuambia ni watu wa aina gani watakutana na fursa za kimungu. Leo tutakuwa katika kitabu zaidi cha Wafalme, Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemdai amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Mstari wa pili, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukaazime vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usiazime vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanaye. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Mstari wa 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, nenda ukayauze mafuta yako, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Lakini fursa au wakati na fursa huwapata wote. Ni vizuri sana neno la Mungu linapotuambia Mungu hana upendeleo. Maana yake Mungu anatupa nafasi katika maisha kila mmoja wetu kufikia malengo yale ambayo Mungu alikusudia tuyafikie. Swali ni kwamba, je, utafahamu Pale ambapo fursa inatokea. Na nilisema wiki iliyopita fursa ni nini kwa wale waliokuwepo, tukisema tunafanya Bible study, fursa ni nini? Come on somebody, jipigie makofi. Fursa ni mlango. Mlango wa kukuingiza kwenye ile hatma ambayo Mungu anataka upite. Na ninaongelea divine opportunity au fursa za kimungu. Na sisi kwa tabia ya wanadamu fursa tunaiambatanisha na upendeleo wa kibinadamu. Marafiki wenye influence, marafiki wenye vyeo, marafiki wenye pesa, watu wenye network, tunasema huyu mtu anapata fursa au amepata fursa ya. Lakini fursa ni mlango ambao unakuweka tayari kupokea kile kitu ambacho Mungu anataka upokee. Unaona mstari wa pili, Elisha anamuuliza huyu mama baada ya huyu mama kumwelezea shida iliyompata. Wanatheolojia wanatuambia huyu alikuwa mke wa yule nabii Obadia. Utamuona wakati wa Eliya na Ahabu akiwa anatumika chini ya Ahabu wakati huo. Na anasema kwamba mume wake alipofariki akabaki na deni. Na kwa utamaduni wa Kiyahudi jinsi ya kulipa deni aina moja ilikuwa watoto wako kuwa watumwa mpaka lile deni litakapolipwa. Mama anamlilia Eliya kumwambia kwamba sitaki situation ya watoto wangu kutumikishwa bila malipo itokee. Sasa Eliya anamuuliza, wewe binafsi unataka nikufanyie nini? Swali la kwanza. And then swali la pili ambalo ni la muhimu pia zaidi, anamwambia wewe binafsi una kitu gani nyumbani kwako? Mungu wetu hufanya kazi pamoja na sisi. Unapomwomba Mungu, ni mara ngapi wewe binafsi unajiandaa na moyo wako kujua kile kitu atakachokupa Mungu utakitumia vipi? Unakuwa tayari kabisa moyo wako kujua kwamba hii baraka, je, nitaweza kuimiliki au kuimudu? Huwa tunaomba maombi kutaka kupokea kutoka kwa Mungu na hiyo inaishia hapo. Lakini utakuta wakati mwingine Mungu hatupatii majibu ya maombi yetu kwa sababu hatuko tayari kubeba zile baraka ambazo Mungu anataka tutembee nazo. Mfano mrahisi sana ni pale ambapo ninaomba mke au ninaomba mume wakati tabia yangu haiko tayari kuwa mke au kuwa mume. Kinywa changu hakiko tayari kuwa mke au kuwa mume. Anauliza, wewe una nini nyumbani kwako? Kwa sababu ili Mungu afanye kazi na wewe ni lazima hatua yako idaiwe. Anamwambia Yoshua, nitakuwa na wewe kokote uendako. Kuna hatua lazima uchukue, kuna mbegu lazima upande ili upokee kutoka kwa Mungu. Na ndio maana Mungu baada ya kumuumba Adamu na Hawa anawaambia zaeni mkaongezeke. Kwenye Kiingereza imekaa vizuri, unasema multiply and be productive. Neno la Mungu toka mwanzo linatudai kuwa watu wa kuzalisha. Kwa anapomuuliza una nini, maana yake pati yako katika hii baraka ni ipi? Sijui kama unanielewa asubuhi ya leo. Yaani kwa hichi unachokitaka wewe unahusikaje? Yaani Mungu akupatie hivi hivi wakati hauhusiki kufanya chochote. Unachokitaka kwa Mungu lazima uparticipate. Pamoja na maombi kuna hatua ya kimwili inabidi uchukue. Kama unataka kazi inabidi utoe mguu nje kwenda kutafuta kazi, hata kama umekataliwa mara 10, jaribu ya 11 na ya 12. Anasema wewe una nini nyumbani? Alafu jibu lake unajua anamwambia sina kitu. Alafu akashtuka. Sina kitu, lakini kuna jar of oil, kuna kidude cha mafuta. Na ukisoma vizuri wanasema alisema kwa kama kumpa angalizo Elisha. Kile chombo cha mafuta wanasema kilikuwa ni kidogo, kilikuwa ni chombo cha mafuta, wanasema ile mafuta ya upako, anointing oil. Kwa hiyo akakipuuzia akasema na kidude fulani kidogo sana cha mafuta nyumbani. Hakuna mtu hapa duniani ambaye si kitu mbele za Mungu. Kila mtu. Sasa Kiswahili haijakaa vizuri. You are somebody in God's kingdom. Sijui natafsiri vipi. Kila mtu. You are somebody in God's. Ngoja nirudi kwenye neno letu la msingi. Anasema hivi, si wenye mbio washindanao.
Yaani maanake kama kuna watu ambao uko nao na unawategemea wakupite, si lazima wakupite. Yaani si lazima, kwa maana nyingine si lazima ujikubali kuwa mnyonge ulivyo. Si kila mwenye mbio anayeshinda. Si kila mwenye akili anapata upendeleo. Alafu anasema mwishoni, fursa au wakati na fursa umpata kila mtu, hata asiyestahili. Come on somebody. Kwa alivyosema sina, afu akashtuka, ninacho kidogo. Yaani kama vile hata hicho kidogo sijui nabii kama utakitumia, bado unahitaji hela. Kile kidude hakifai. Akamwambia sasa sikiliza. Hicho hicho ulicho nacho Mungu atakitumia kumultiply katika maisha yako. Amesema kwenye Mathayo 4:4, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, si ndio? Maana yake ni kwamba hautaishi kwa kipaji chako ulicho nacho peke yake. Hautaishi kwa kazi yako peke yako ulionayo. Hautaishi kwa kile kitu ambacho nafikiri kimekuweka mjini, sio hicho peke yake. Yaani maana yake ni kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, sio kila mwenye mbio ashindaye. Mtu hataishi kwa mkate tu, wala si walio hodari washindao vita peke yake. Anasema lakini kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Sasa sikiliza, kwa nini kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu? From the beginning neno la Mungu limesemaje? Be fruitful and anatuambia kwenye kitabu cha Warumi, Mungu aumbaye pale pasipo na kitu. God who creates something out of, anafanya hivyo na nini? Na neno. Kwa hiyo anaposema kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu, maana yake kitu pekee ambacho kita multiply ulicho nacho ni neno la Mungu na sio kipaji chako. Narudia tena, kitu kitakacho multiply kidogo ulicho nacho si kipaji chako, bali ni neno la. Kwa sababu unapotumia kipaji peke yake utatoka jasho, utapata kidogo. Lakini unapoweka neno la Mungu, manake neno la Mungu lita multiply kile ambacho unacho. Anamwambia hivi, nenda uka azime vyombo huko nje, alafu huko nje kwa jirani zako wote. Alafu anamwambiaje? Vyombo vitupu. Alafu anasema wala usiazime vichache. Naomba wanaume wawili hapa tufanye mfano mdogo. Wanaume ambao sio Gideon, maana Gideon atakuwa ananisomea. Watatu. Mmoja ashike hichi kikombe hivyo hivyo kilivyofungwa, mmoja ashike hiki hapa. Sasa jamani, simkimbie kidogo. Watu online watasema jamani, Hope City mbona mko taratibu? Bado mmoja. Bado mmoja. Thank you so much. Ewa, sasa tusogee hapa karibu. Ehe, hapa hapa hapa. Wewe simama hapa. Sogea kwangu tena. Ewa, Charles njoo nifungulie maji hapa. Mbona umekaa mbali? Mbona umekaa mbali na mtumishi wa Bwana? Hutaki upako wa kupiga gitaa? Kwa hiyo kamwambia azima vyombo vingi. Alafu ngoja nisome ili tuendane vizuri. Alafu akamwambia kisha uingie ndani. Oda ya kwanza. Ya pili, ujifungie mlango wewe na. Maana yake sio kila muujiza ni public consumption. Miujiza mingine ni private kwa ajili yako peke yako. Wewe usimringishie mtu kila kitu ukafikiri kwamba wewe peke yako ndo Mungu anakujibu. Anamwambia nenda kajifungie ndani wewe na. Yaani kuna vitu vingine vinahitaji privacy wakati Mungu anavipika. Wachache wamenielewa. Kuna vitu vinahitaji privacy wakati Mungu anavipika. Kwa nini Mungu amwambie kafungie mlango? Sasa mchungaji, sisi ni watu wa nuruni, lazima watu wajue. Sio kila kitu. Sio kila kitu lazima kila mtu ajue. Kajifungie wewe na wanao. Vitu vingine vinahitaji privacy, sio siri. Privacy sio siri. Ili Mungu avitengeneze. Alafu akamwambia kitu cha pili, ukavimiminie mafuta ya vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ufanyeje? Uvitenge. Sasa hapa hii ni mara ya pili, usinichukie. Nitamwaga maji chini kidogo Kidogo sana. Huu ni mfano jamani, au sio? Ehe. Sasa mafuta, kachukue vyombo. Ili mafuta yaende kwenye vyombo, inabidi kile chombo au vile vyombo viwe position sehemu moja kulingana na mmiminiko wa mafuta, si ndio? Hiki kilivyokaa hapa kitapokea mafuta, si ndio? Cha kwanza. Cha pili amesema kachukue vyombo vitupu. Uko pamoja hapo eh? Kwa chukua vyombo vitupu, akaanza kuweka, kikajaa hiki chombo, si ndio? Baada ya kujaa akasema kachukue vingine, vikajaa, vikamiminiwa hivyo mpaka vikafanyaje? Vikatosha. Sasa ngoja nirudi tena kwenye huu mfano. Sababu ya kumwambia achukue vyombo vitupu ni kwa sababu chombo kilichojaa hakihitaji muujiza. Huwezi kwenda kwa Mungu na hitaji wakati wewe kuna karakta bado inakudai kubadilika. Mungu hatakupa mume kama mdomo wako uko tofauti na maneno yake. Akili yako haijakomaa kiuchumi. Mungu hatakupa mke. Wapendwa wamekwazika. Ngoja nikuonyeshe. Wewe si umejaa? Umejaa na elimu yako, umejaa na ubishi wako, umejaa na ukorofi wako, umejaa na ukaidi wako. Unataka Mungu akubariki? Hamna sehemu ya kuweka, vitaishia nje. Hamna sehemu ya kuweka, kwa sababu kilichojaa lazima kitolewe, si ndio? Ukorofi uliojaa lazima utolewe, dhambi iliyojaa lazima itolewe, ujinga uliojaa lazima utolewe, ili Mungu ajaze maisha yako. Sasa unasema mchungaji, hakuna opportunity siku hizi, uchumi ni mgumu sana. Uchumi ni mgumu. Uchumi wa dunia ni mgumu, lakini uchumi wa Mungu uko pale pale. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata kwa maana yake uchumi wake uko juu siku zote. Kama ni hisa ziko juu siku zote. Kama ni government bond ziko juu siku zote. Wewe usiongee kama dunia, uchumi mchungaji, hakuna opportunity. Unajua unaongea opportunity zimebana, wanapeana wenyewe kwa wenyewe. Mwanangu wewe ni mwana wa Mungu. Yaani watabananishwa wao, wewe utaingia. The question is, are you empty? Sijui kama unanielewa. Yaani, do you desire more of God every day? Kwa sababu hatuwezi kwenda kwa Mungu transactionally, kwamba unaenda kwa Mungu nipe nikupe, naomba ili nipate, lakini hauombi kwa sababu ya maongezi na ukaribu na Mungu. Kila unapoomba ni kwa sababu unataka kitu. Ushuhuda upesi sana. Wanangu akaniambia, baba tunataka simu. Nikamwambia siwapi simu kwa sababu hamna matumizi nayo. Baadaye tukaona kuna uhitaji wa simu. Kwa simu yangu ya zamani nikampa mmoja, simu ya mamake ya zamani akampa mmoja. Wakashukuru sana, wakafurahi sana. Yule mmoja akaniahidi, akaniambia nitakuwa nakupigia, nitakupigia. Yaani I love you so much dad, nitakupigia. Mwambo unafikiri anapiga simu? Nikimpigia yuko oh, oh, oh. I'll call you dad, I'll call you. Mwenzake ananipigia usiku saa 8 nimelala, atapiga wakati wote. Atanitumia message, atanitumia picha. Haya, mmoja sasa nimtaje jina, atasema baba, kwani umenisema mbele ya watu? Lakini sisi tuko hivyo washirika au Wakristo, tunaenda kwa Mungu pale tunapomhitaji. Yaani nikitaka kitu ndo naomba, nikitaka kitu ndo nafunga, nikitaka biashara ipanuke ndo namtafuta Mungu. Hata utii, hata kutoa kanisani kunabadilika mwanangu. Ukiwa na shida, unatoa mafungu ya 10, unatoa 20%. Ukipata tu mwanangu, hizi hela zina matumizi. Nilikuwa na project mchungaji, nitatoa baadaye. Lakini ukimhitaji Mungu utatoa, utaomba, utajituma, utakuja saa 12 kufunga vyombo na kina gifti. Mambo ukibarikiwa asubuhi unasema mchungaji, jana nilikuwa na project, nimechoka usiku sikuweza kuja. Lakini si ndio ule Mungu ulikuwa unamtaka wakati una shida. Shida tumejaa na ukaidi wetu, alafu tunataka Mungu atubariki. Baraka zipo, lakini inabidi u empty yourself ili Mungu akubariki. Mfano wa pili, kidogo gagai, kidogo sana nitafanya. Akamwambia vyombo vitupu, si ndio? Hichi kitupu lakini kimefungwa. Kitupu lakini kimefanyaje?
Maana yake Mungu ili akubariki inabidi ufungue akili yako, mwambie Mungu, akili iliyotiwa giza ninaifunga katika jina la Yesu. Fungua ufahamu wangu, fungua akili yangu, fungua utu wangu, nipe utu wema. Yaani muombe Mungu akufungue, akubadilishe, kwa sababu hapa baraka zina repel. Unaona, samahani kidogo kidogo sana, huyu mpiga solo maarufu sana, sasa sitaki nimchafue, si unaona? Naomba utoe mfuniko sasa, mpe Charles, utoe kabisa, ufungue wote, utoe tu hapo wakati anafungua. Yaani lazima uwe open na uwe wazi na uwe willing kusikia kutoka kwa Mungu. Na kikombe kinakuwa kibishi kama mwanadamu. Au ndo mfano wa kutuonyesha wanadamu tunavyokaza mbele za Mungu. Baba, nitabadilika kesho. Unaona kilivyo hivyo? Huo kweli ni mfano. Huo mfano mzuri sana. Hata sikuuandaa. Umeona tulivyowabishi? Huyu mwamba amegoma, hata baraka hatapata. Hatapata. Kwa hiyo kitu ambacho naomba ukishike ni kwamba ili upokee inabidi uwe tupu kwa maana ya uhitaji. Heri wenye njaa na kiu ya haki, kwa maana watashibishwa. Angesema heri wenye kushiba kwa maana watazidishiwa. Heri wenye njaa na kiu, vyote viwili hapo, njaa ya chakula na kiu ya maji. Yesu ni mkate, si ndio? Come on somebody. Na ni maji ya? Oh, somebody ampigie Mungu makofi. Mwenye kiu kunywa maji ya uzima, mwenye njaa ya mkate atashibishwa. Yule pale amefungwa akili, huyu empty, alafu akajaa. Unapojaa Mungu hata kubariki. Mungu awabariki sana sana. Wapigie makofi watu wa mfano. Alafu anamwambia mstari wa 6 anasema, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanae, niletee tena chombo, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Sikia, mafuta yakakoma. Kile chombo kimoja kimejaa, si ndio? Mfano wetu, mafuta yamefanyeje? Mafuta yamefanyeje? Maana yake ni kwamba neno la Mungu linatuonyesha, nao si kwamba tunampa huyu mama makosa, no, lakini neno la Mungu linatuonyesha angeweza kutumia hata wiki mbili kutafuta vyombo kila kona ya Israeli. Yaani achukue vyombo aende Yudea, Samaria mpaka mwisho wa nchi kuchukua vyombo vya mafuta. Inatuonyesha kwamba vyombo kwa idadi yoyote angechukua vingejaa kwa ile idadi aliyotaka. Angetaka lita milioni 1 angepata lita. Angetaka lita 1000 angepata lita. Kwa hiyo baada ya vile vyombo kujaa hakuna tena capacity ya kuweka. Sio kwamba Mungu hataki kukubariki. Inaweza kuwa umeridhika na ulichonacho, Mungu anasema okay, hiyo ndo capacity unayoitaka, basi inakutosha. Lakini Mungu hana mpaka wa kukubariki. Inatuonyesha kwamba as long unataka baraka kwa kiwango kikubwa, Mungu atakubariki zaidi ya vile unavyofikiri. Anasema hivi, Marko 4:28 anasema, mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Akawaambia, angalieni msikialo, kipimo kile mpimiacho ndicho mtakachopimiwa, na tena mtazidishiwa. Sikia, kwa maana mwenye kitu atapewa, na asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Ngoja niende hapo kwenye kipimo kile mpimiacho. Alikuwa akizungumza kuhusu watu wanaotaka elimu ya Mungu. Anasema kitu kile, kipimo kile mpimiacho, yani ukubwa wa hitaji unalotaka au ukubwa wa maombi yako ndio utadetermine baraka ambayo Mungu anakupatia. Kwa hiyo kama kuna mpaka katika kuuliza kwako, kutakuwa na mpaka katika kupewa kwako. Yaani maana yake ni kwamba nikienda kwa Mungu kama naenda kumwomba kitu Gideon, Mungu atanibarikia hivyo hivyo. Lakini nikienda kwa Mungu kama naenda kumwomba Mungu, maana yake utaenda kumwomba Mungu asiye na mipaka. This is a statement that I like the most. Usimpangie Mungu cha kukupa.
Yaani usimchoree Mungu mpaka ukasema Mungu, nafikiri hapa patakuwa pakubwa sana. Mwache yeye aseme kwamba this is too much for you, this is enough. Kwa hiyo unapoomba baraka, jua Mungu atakupa baraka na come on somebody. Yaani lazima uwajibike katika dunia hii, katika kile Mungu anachokupatia. Na ukiomba katika huo mtazamo, Mungu atakubariki kwa sababu anajua unaweza ukahandle atakachokupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kayauze na yanayobaki uyatumie. Swali alilomuuliza nilipenda sana, anamwambia nikufanyie nini? Hili swali linadai wewe kuelewa unachokitaka. Yaani linadai kuelewa wewe maombi yako yana maana gani kwako. Yaani intention of you praying to God. Nia yako ya maombi kwa Mungu, nia yako ya kutaka kuoa, nia yako ya kutaka kuolewa, nia yako ya kutaka kupandishwa cheo, nia yako ya kutaka biashara yako ikue, nia yako ni nini unapomtafuta Mungu? Nikufanyie nini? Ukisoma katika kitabu cha Marko 10:46 mpaka 52 nasema, wakafika Yeriko alipokuwa akiondoka kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kuwa au ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake akasema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Mstari wa 48 anasema, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Mstari wa 49, Yesu akasimama akasema, muiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Yesu anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Gidi, nisomee mstari 51 katika tafsiri ya neno kama umeipata. Hapa anasema wataka nikufanyie nini? Kwenye 51.
Mstari inasema, Yesu akamuuliza, nini?
Asante. Unataka nikufanyie nini? Elisha anamwambia yule mama, nikufanyie nini? Bartimayo kwanza akiomba na akipaza sauti, haombi kuhusu ugonjwa wake, anaomba kuhusu rehema ya Mungu. Yesu anapokuja kwake anamuuliza kipofu, unataka nikufanyie nini? Anamuona ni kipofu, lakini anamuuliza unataka nikufanyie nini? Maana yake Yesu anataka ujue wewe binafsi ombi lako lina maana gani kwako. What do you want from him? Akasema ninataka kuona. Na unaposema unataka kuona au unapomuomba Mungu, ni lazima uombe kwa imani. Huyu mama wakati anaenda kuazima vile vyombo, ilikuwa ni hatua ya imani. Wakati anamimina, fikiria kitu kimoja. Unamimina mafuta kwenye chombo cha kwanza na chombo kidogo kuliko unachomiminia, mafuta yanajaa. Wakati unaanza kumimina, unajiona kama una akili sawa sawa. Na ndio maana alimwambia funga mlango. Hii ni wewe binafsi, watu hawatakuelewa. Kuna vitu unavyovifanya watu hawatakuelewa. Na ndio maana sio kila kitu cha kumwambia kila mtu, sio kila maombi ya kumwambia kila mtu. Kuna vitu havi make sense kabisa kwa wanadamu. Funga mlango. Akatumia hatua ya imani kumimina mafuta. Kisayansi haiwezekani. Chombo kidogo kwenda kwenye chombo kikubwa na kikajaa, na sio hicho tu, vyote vikajaa. Bartimayo anauliza tu swali, unataka nikufanyia? Anasema ninataka kupona. Yesu anamwambiaje? Nenda nimekuponya, si ndio? Hapana, hamjasoma. Hajamwambia nenda nimekuponya. Anasema imani yako.
Imani yake imetoka wapi? Kwenye nia ndani yake. Alipomwambia Yesu nataka kupona, maana yake alikuwa anasema ninaamini wewe mwana wa Mungu unaweza kuniponya. The question is, as you are praying, unaomba kwa imani au unaomba kidini? As you are asking God, unaomba kwa imani au unaomba kidini? Unamaanisha kwa Mungu kwamba ninamwomba Mungu aliye hai, Mungu anaweza kuumba kitu kutokana na pasipo na kitu. Mungu aliyesema na iwe mwanga na kukawa mwanga. Mungu aliyesema nenda ukawe productive utastawi. Huyo ndo Mungu ambaye unamuomba au unaomba kidini? Baba uliye mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka, enzi na ufalme ni vyako. Anajua hivyo na ni sawa kuanza hivyo. Lakini do you believe as you are praying? Unaamini unapoomba kwamba Mungu huyu ana uwezo wa kufanya? Mungu anamwambia nenda, imani yako imekuponya. Pointi yetu ya kwanza ni kwamba ili ukutane na opportunity au na fursa ya kimungu ni lazima uwe na imani. Ili ukutane na fursa ya kimungu ni lazima uwe na imani. Pointi yetu ya pili, fursa ya kimungu inatudai kuomba bila kukoma. Fursa ya kimungu inatudai kuomba bila kukoma. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa 20. Mathayo mlango wa 20. Wakati nasoma nataka nikwambie pia, ili ukutane na fursa ya kimungu inabidi uondokane na ubinafsi. Ili ukutane na fursa ya kimungu inabidi uondokane na ubinafsi. Anasema Mathayo 20 mlango wa 20 kuendelea, anasema ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwambia kitu na kumwomba kitu. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba wanangu hawa wawili waketi, mmoja mkono wako wa kulia na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Gidi ni tafsiri hiyo katika tafsiri ya neno, mstari wa 20 mpaka wa 22.
Sema. Kisha mama yao wana wa Zebedayo akamjia Yesu pamoja na wanawe, naye akapiga magoti mbele yake, akamwomba Yesu amfanyie jambo fulani. Yesu akamuuliza, unataka nini? Akajibu, tafadhali wajalie wanangu hawa, ili mmoja aketi upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba. Je, mnaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakajibu, tunaweza.
Asante sana. Nitakurudisha tena hapo Gidi, nimalizie hii point ya persistent namba 2 inayosema kwamba ili upate fursa ya kimungu inakudai kuwa kuomba bila kukoma. To be persistent in prayers. Mama amekwenda kuchukua vyombo na neno la Mungu linatuonyesha jinsi gani ambavyo mara nyingine tunataka Mungu afanye bila sisi kufanya. Neno la Mungu tumesoma katika kitabu cha Mathayo 4:4 kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Maanake kuna sehemu yetu ya jitihada, alafu kuna sehemu ya neno la Mungu. Sehemu yetu pia sisi ni jitihada na kujibidisha. Mara nyingine sisi wanadamu unakuta tunakumbana na shida au changamoto za kiuchumi, na fursa inakuja ya sisi kujifunza labda kazi fulani. Una njaa ya kazi lakini, au niseme una njaa ya maisha kwa maana ya uhitaji, Uhitaji wa income, uhitaji wa kulipa madeni yako, uhitaji wa kulipa au kujikidhi katika maisha. Mara nyingine tunapomwomba Mungu tunataka Mungu atupe lile hitaji basi. Kwa maana hii Mungu akupatie tu bili yako ya kulipia nyumba basi, ndio ombi langu. Lakini mara nyingi sana Mungu hutenda zaidi ya hivyo. Nikikupa mfano, unakutana na mvuvi, unataka akupe samaki, lakini Mungu anataka huyo mvuvi akufundishe kuvua ili uwe na samaki wengi. Mungu anataka tupanuke katika kile tunachokifanya. Nataka nikuonyeshe tu jinsi gani uelekeze maombi yako na mtazamo wako katika maisha ya kila siku. Usimdai Mungu kile tu unachokihitaji. Mwambie Mungu, ninataka niwe mtu wa kumultiply katika maisha yangu. Kwa sababu ukipewa hitaji lako haujakidhi maisha yako. Kile hitaji tu ukipewa, kama hata kwa hela ambayo tunafikiri sisi katika ufahamu wetu ni nyingi. Ukapewa milioni 1 ya kulipa nini kuishi kwako kwa maana ya rent ya nyumba, kodi ya nyumba. Ukapewa milioni 1 ukaambiwa lipa nyumba yako kwa mwaka mzima. Mwaka wa pili si utakuja? Si utahitaji chakula, si utahitaji luku, si utahitaji usafiri, si utahitaji kutoa zaka na fungu la 10. Kwa mwambie Mungu, ninataka niishi katika multiplication kwa sababu wewe uliniambia katika mwanzo. Unajua hiyo sio ubinafsi kuomba hicho kitu. Sijui kama unaelewa. Kwa sababu Mungu anasema sisi si mkia, sisi ni kichwa. Anasema aliye maskini aseme ni tajiri. Si ndio? Kwa hiyo si kitu kibaya kutaka kufanikiwa. Ila kufanikiwa kwa nia gani? Katika kila unachokiomba ni lazima kile kitu kimtukuze Mungu. Yaani product ya kitu ambacho Mungu anakupatia ni lazima kimtukuze. Kama mimi hapa usikie mchungaji anampiga mke wake na nilimwomba Mungu neema, hiyo ndoa anamtukuza Mungu? Haimtukuzi Mungu. Lakini ukisikia mema kuhusiana na ndoa fulani, manake Mungu alikupatia huyo mume au mke, manake hiyo ndoa wanaoiona wanasema hakika wale watu wanampenda Mungu. Mungu anapokupatia biashara, hiyo biashara imtukuze Mungu kwa sababu wewe ni mwema kwa wafanyakazi na kwa wateja wanaokuja, wanasema yule mtu ana kauli nzuri sana, yani ukifika pale ana smile saa zote. Pia unatoa katika mission, si ndio jamani? Unajitoa kwa kazi ya Mungu. Kikubwa zaidi ni impact ambayo wewe unaifanya hapa duniani. Hata siku moja usije ukasahau Mungu Yesu wakati anaondoka duniani alichotuambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Hiyo ndo mandate pekee ambayo tumepewa na Yesu. Mkawafanye watu kuwa wanafunzi, manake hawa watu wakawe kama ninyi. Kama wewe umepokea badiliko, basi mtu mwingine akawe kama wewe. Kwa kufanikiwa kwetu hakuishii katika kuonyesha kwamba tumefanikiwa. Kufanikiwa kwetu kunakuja pale ambapo Mungu anatukuzwa katika vile alivyotupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana sasa nikasoma Mathayo, kwa sababu tunaona kabisa huyu Mrs. Zebedayo anaenda kwa Yesu. Utakumbuka katika kitabu cha Marko ni watoto wake walienda kumuuliza Yesu swali hili hili. Swali hili wanamuuliza Yesu. Hapa wanamwambia, Gidi nisome ule mstari wa 22 na kurudisha tena hapo.
Yesu akawaambia, ninyi hamjui mnaloliomba.
Asante sana. Hamjui mnaloliomba. Maana yake kuna maombi ambayo tunayaomba, tunaomba kwa sababu ya ubinafsi, lakini sio tu ubinafsi, tunaomba kwa sababu tunataka kuwa juu ya. Yaani nataka nionekane mbabe mtaani. Hata wanawake kwa wanaume, unasema kabisa, unajua mchungaji, mtu ambaye ana ndoa aheshimiwi katika jamii. Unajua nikipata mke nitaheshimiwa. Kwa hiyo unaoa ili uheshimiwe. Okay, kanisa limetulia kimya. Unaomba na unapewa kwa sababu gani? Yaani hitaji lako lina maana ipi? Anasema hamjui mnachokiomba. Nikajiuliza hawa jamaa kwa nini waliomba ombi kubwa namna hii? Afu anamwambia Yesu agiza. Hebu Gidi nisomee kwenye 21 kwenye tafsiri yako anasemaje? Hapa anasema agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wa kuume na mmoja wa kulia na mmoja wa kushoto. Anasemaje kwako hapo?
Anasema, Yesu akamuuliza, unataka nini? Akajibu, tafadhali wajalie wanangu hawa ili mmoja aketi upande wako wa kuume na mwingine upande wako wa kushoto katika ufalme wako.
Asante sana. Kumbe bwana, hawa jamaa wamelitoa neno la Mungu out of context. Ukisoma Mathayo 19 mlango wa 28, Yesu anasema hivi, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12. Uko pamoja? Viti 10 na mkiwahukumu makabila 12 ya Israeli. Tafsiri yao ikawa hapa Yesu katika ufalme wake pale Israeli, sio mbinguni, pale Israeli, katika ufalme wake kwenye ile cabinet ile ni baraza lake la mawaziri, atakuwa na viti 10 na tuko pamoja hapo? Faster jamaa wakafikiria katika viti 12 Yesu atakaa katikati, kulia na kushoto atakaa nani? Mimi nafikiri wakamwona Nathan, maana Mungu Yesu alimwambia huyu mtu asiye na ila ndani yake. Jamaa wale wakaenda wakamwambia Yesu wenyewe, kwanza walianza, Yesu utakapochukua ufalme, na paraphrase, nataka tukae katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Yesu aliwaambia hivi, akamwambia mjui mnaloliomba, mko tayari kunywa kikombe? Ah, tunajua. Akarudi kwa mama akamwambia, Bwana Yesu, mama sikia, wewe usisha kumpikia Yesu chakula? Alipenda chakula chako, anapenda sana wali nazi Yesu. Na paraphrase. Basi kwa sababu anapenda mapishi yako mama, nenda kaongee naye. Sisi tumemwambia vyeo katika baraza lake lile la watu 12 kwa hukumu wa Israeli pale. Yesu inaonekana hajatuelewa sawa sawa. Mama huyo sawa, nyie wawili wanangu nami nataka wapate nini? Cheo. Iko kwenye Mathayo 19:28, wakaona hiki cheo hiki mwanangu lazima tukipate. Unajua unachokiomba na kwa nia ipi? Mama huyo akaenda kwa Yesu. Akamwambia Yesu, sikia. Sasa unajua mimi nikisoma Biblia huwa nafikiriaga alivyokuwa anaongea. Sio kwamba naongeza, najaribu kufikiria maongezi yalivyokuwa. Hapa Mathayo naamini au Marko huyo ameandika kistadi sana. Nafikiri atakuwa alienda kwa huzuni na kwa kujihurumia. Yesu, unajua hawa wanangu hawa Yakobo na Yohana wamekutumikia sana. Wamekuwa waaminifu kwa muda mrefu. Na unaona hata wenzao hawafikii katika utumishi. Si unaona Yohana, hawa ni mstari wa mbele kwenye huduma. Hata kule mapepo yakianguka hawa ndo wa kwanza kwenda kuwainua watu. Kwa hiyo Yesu, kwa sababu hawa ndo namba 1 na 2, mmoja akae kushoto na mmoja kulia. Sawa Yesu. Alafu karibu nyumbani jioni tunapika pilau. Yesu akamwambia vile vile, hujui unaloliomba. Sitakwenda kule kwenye kunywa kikombe kwa sababu nilishazungumzia hicho kitu kwa wale mliokuwepo. Unajua unachokiomba? Kwa sababu at the end of the day kile kitu ambacho Mungu anakupatia ni lazima kimtukuze. Ni lazima kimtukuze. Mungu hatuagi baraka ili tujiinue. Na ukuta mtu anajiinua na baraka yake, sidhani kama Mungu atakubariki tena. Utajibariki mwenyewe. Unajua tunaweza tukajibariki sisi, na nilisema baraka zetu sisi hazidumu na zina majuto. Baraka za Mungu zinadumu na hazina majuto. Kwa unapoomba, kwanza unajua unachokiomba cha kwanza. Cha pili, unaomba ili ufanyeje na hizo baraka. Huyo mme umfanyie nini? Huyo mke umfanyie nini? Gari hilo ufanye au upite uliosoma nao waonyeshe kwamba mimi nilikuwa na feli hesabu, mwanangu angalia anaendesha VX. Unampigia ni mtu hujawahi kumuona, unampigia simu mtu hujawahi kumuona miaka miwili. Josiah yuko nyumbani, nakuja na nani nilikuwa napita kwa uko wapi mtaa gani? Unaenda mpaka aone gari lako. Kisa wewe ulikuwa unafeli, yeye alikuwa anafaulu. Kwa hiyo unataka kumtambia muujiza wako, si ndio? Hiyo sio sababu ambayo Mungu anatubariki. Ikitokea ameliona gari ni sawa, watamtukuza Mungu. Ila usipeleke pale, mwanangu, hii ndo gari yangu. Unajua? Alafu unamuingiza na Mungu. Mambo ya Mungu bwana, tumebarikiwa, mambo ya Mungu haya. Hilo umelipeleka ili kuonyesha sio kwamba kwa sababu ni Mungu. Au wewe umeoa au umeolewa, unaanza kuambia mabinti, nyie kaeni na Mungu, si tuliombaga. Usituone tuko hapa, kaeni na Mungu. Si tuliomba sana. Ni neema ya Mungu wewe kuolewa au kuoa au kuwa na watoto, zote ni neema za Mungu.
Nilisema Jumapili iliyopita, mimi sikujua, ungeniuliza wakati namuoa Neema kwamba nitakaa naye miaka 19, nisingejua. Hata yeye ukimuuliza atakwambia the same thing. Sasa hivi unaangalia miaka 19 unasema, wow. Tumewezaje? Ni neema ya Mungu. Kwa hiyo wewe unachokiomba, unakiomba kwa nia ipi? Ili ufanyie nini nacho? Na ndio maana nikakwambia opportunity katika currency ya neno la Mungu ni fursa, ni mlango. And then mlango unakuingiza kwenye hatma ya Mungu, kwa sababu baraka za Mungu katika maisha yako pia zimejaa utumishi ndani yake. Maana zile zinamshuhudia Mungu katika maisha yako. Unajua pale kazini au katika biashara yako unapopandishwa cheo, wakakuuliza hivi, Andrew, ulikuwaje chief engineer wa kampuni hiyo? Unaambia jamani, kwa kweli mimi hata sijui, ni Mungu tu amenipandisha hiki cheo. Wakisikia hivyo wataanza kukufuatilia. Bwana, umesema ni Mungu, unasali wapi? Ilikuwaje Mungu akaingilia jambo kama hilo? Unaanza kuwafafanulia Mungu anavyofanya kazi katika maisha yako. Tayari umeshaanza kumshuhudia mtu. Kwa baraka za Mungu pia ni utumishi ndani yake. Hatubarikiwi kusema sema ovyo tu. Mfano sijui kama utaleta maana, lakini nitausema. Siku moja nilikuwa nimesafiri, nikarudi, nikakutana na mtu mmoja namfahamu, akaniambia pastor mzima, akasema nimekupigia sana simu, sikupati. Nikamwambia unajua nilikuwa safari. Anafahamu kuna wakati nasafiri, nilikuwa safari. Kwa hiyo nikiwa safari saa nyingine namba yangu ya kawaida haipatikani, inapatikana WhatsApp. Akaniambia, mchungaji ulikuwa nikamwambia nilikuwa safari. Akasema sijaona hata umepost chochote. Sijui kama umenielewa. Nikamwambia jamaa, kwani nikisafiri lazima uposti? Umepanda ndege umeposti. Umekunywa chai kwenye ndege umeposti. Yaani kila mtu ajue mwanangu mimi msafiri. Sijui kama unanielewa. Yaani kuna vitu sio public consumption. Ndio maana akamwambia funga mlango wewe, na ziko baraka za kusema na utajua moyoni mwako hii ni ya kusema. Ziko za kunyamaza, ziko nyingine zinajitangaza zenyewe. Nataka nikufundishe kwamba fursa ni mlango, utakuingiza kwenye hatma na channel ya kimungu, lakini pia utakuweka kwenye path ya kushuhudia ukuu wa Mungu katika maisha yako. Hebu simama kwa mguu wako mchana huu wa leo. Ni maombi yangu kwamba huo umepata kitu wiki iliyopita na wiki hii kuhusiana na fursa na opportunities au fursa, nafasi na wakati wa Mungu katika maisha yetu. Kwa yote tuliyozungumza inatupeleka kwa Mungu, mahusiano yetu na Mungu. Ili nipate fursa ya kimungu, maana yake inabidi mimi binafsi niwe na mahusiano ya karibu, sio mahusiano ya faida, ya karibu, baba na mtoto. Ni matamanio yangu kwamba siku ya leo, kwa wale ambao hawajawahi kabisa kuwa na mahusiano na Kristo, wale ambao hawajawahi kumpokea na kutembea maisha ya utakatifu ambayo Yesu anataka tuwe nayo, ni matamanio yangu kwamba asubuhi na mchana wa leo tunapomaliza, ili ukutane na fursa za kimungu, inabidi uwe na uhusiano binafsi na Kristo Yesu. Kwa wale ambao wako hapa au unatutazama online na unataka kumpa Yesu Kristo maisha yako, nitakwenda kuomba pamoja na wewe ukiwa umenyosha mkono wako mmoja juu na mmoja umeuweka kifuani. Na sisi kama kanisa tunaweza tukaomba na wale watu ambao ni kwa mara yao ya kwanza wanajikabidhi mikononi mwa Yesu. Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Nimesikia kuhusu wakati na nafasi, lakini ili nipate fursa ya kimungu ninahitaji uhusiano na wewe. Ninaomba unisamehe dhambi zangu. Niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza kwa utukufu wa jina lako.
Asante kwa msamaha wako. Asante kwa neema na rehema zako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Na wote tuseme amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako siku ya leo nikisema asante Bwana kwa wale ambao wameokoka. Ninaomba Bwana nguvu zako za kimungu zikawawezeshe kutembea kwa ushindi, ukawawezeshe kulielewa neno lako wanapolisoma na kulisikia. Mfalme, neno hilo likakue ndani yao na kuwafanya hodari katika safari hii ya kimungu. Baba, wape marafiki wanaokupenda ambao watatembea pamoja katika nuru. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na sisi tuseme amen.